Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ulinzi na kwa baraka ambazo Mungu anazidi kutujalia. Tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuweka matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunapomtumainia Mungu, tunapomsadiki Mungu, hutenda na hutenda kabisa katika kiwango kikubwa kwenye maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo siku ya leo kutoka kitabu cha Esther sura ni ya 7. Tutasoma kuanzia mstari wa 7 tutaelekea mpaka wa 10, alafu pia tusome sura ya 8 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza. Mfalme akasimama kwa hasira, akatoka chumbani kwenye karamu ya divai na kwenda nje kwenye bustani ya ikulu. Hamani alipoona kwamba mfalme amenuia kumwadhibu, alibaki nyuma kumsihi Malkia Esther ayasalimishe maisha yake. Baadaye mfalme alirudi kutoka bustanini, na mara alipoingia chumbani walimokuwa wanakunywa divai, alimkuta Hamani amejitupa karibu na kochi ambamo Esther alikuwa amekaa. Kuona hivyo, mfalme alisema kwa sauti kuu, "Hivi mtu huyu anataka kumshika kwa nguvu malkia mbele yangu, tena ndani ya ikulu?" Mara kabla mfalme hajamaliza kusema, matowashi wakamfunika Hamani uso. Harbona, mmoja wa wale matowashi waliomhudumia mfalme, akasema, "Hamani amedhubutu hata kutengeneza mti wa kumuulia Mordekai ambaye aliyaokoa maisha yako, ewe mfalme. Mti huo wenye urefu wa mita 22 bado uko huko nyumbani kwake." Hapo mfalme akaamuru, muulie Hamani papo hapo. Naye Hamani akauawa hapo kwenye mti wa kuulia aliyokuwa amemtayarishia Mordekai. Basi hasira ya mfalme ikapoa. Siku hiyo hiyo mfalme Ahasuero alimkabidhi Malkia Esther mali yote ya Hamani, adui ya Wayahudi. Esther akamjulisha mfalme kwamba Mordekai ni jamaa yake. Basi tangu wakati huo Mordekai akaruhusiwa kumwona mfalme. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio. Naye Hamani akauawa hapo kwenye mti wa kuulia aliyokuwa amemtayarishia Mordekai. Naye Hamani akauawa hapo kwenye mti wa kuulia aliyokuwa amemtayarishia Mordekai. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio. Hamani alikuwa ametayarisha mti, kazi yake ni kwamba atamuulia hapo Mordekai, mahali ambapo maisha ya Mordekai ingeishia, pale kwenye mti, pale kwenye mti. Lakini mambo ilibadilika. Ule mti ambao Hamani alikuwa amemtayarishia Mordekai ulimuua yeye, ulimmaliza yeye. Tumsifu Yesu Kristo. Ulimuua yeye, ulimmaliza yeye. Tuangalie hii roho ya amani. Kuna watu wanasikia vibaya kwa sababu uko. Kuna watu kwa sababu hutaki kuwatambua kwa sababu hawastahili kutambuliwa.
Wanasikia vibaya, wanasikia wivu na wanakaa chini kukutengenezea mti. Wanakaa chini kupanga jinsi ya kuyamaliza maisha yako. Wanapanga jinsi watakuzima. Wanapanga jinsi watafanya nini? Watakuzima. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wanatengeneza aina tofauti ya mti. Wanapanga mbinu tofauti za kukuzima wewe, za kuhakikisha kwamba hauko tena. Hauko tena. Ila weka imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Weka matumaini yako kwa Mwenyezi Mungu. Mungu anaenda kupigania. Wacha watengeneze cha kutengeneza. Wacha wapange chenye wamepanga. Lakini Mungu unayemwamini, Mungu unayemwabudu, Mungu ambaye umeweka imani yako kwake, anaenda kutetea na anaenda kupigania katika maisha yako ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wana Padre Pio, kuna watu wengi ambao wanataka kung'ang'ana waone kwamba wamekuzima. Kuna watu wengi wanapambana kuhakikisha kwamba wamekunyamazisha. Wanapambana kuhakikisha kwamba hauendelei mbele. Wanapambana kutaka kuhakikisha kwamba maisha yako haisongi mahali popote. Tumsifu Yesu Kristo. Wanakaa chini, wanaweka structures, wanaweka mbinu ambazo watatumia kukuzima wewe. Na washatengeneza, kwa sababu mti ulikuwa ushatengenezwa. Tumsifu Yesu Kristo. Mti ulikuwa umeshatengenezwa. Kuna vitu vingi ambavyo vimetengenezwa kumaliza wewe. Roho ya Hamani ipo. Hamani ni roho ya watu ambao wanang'ang'ania na kuchukua baraka zetu. Sisi tunafanya kazi na wao wanafaidika. Sisi tunafanya kazi na wao wanapata baraka. Sisi tunafanya kazi na wao wanapata promotion. Wanapanda hatua wakitumia jina letu. Wanasonga mbele wakitumia jina letu. Tumsifu Yesu Kristo. Hatutakubali watu kung'ang'ania baraka zetu. Kula ambako tumefanya kazi, hiyo kazi ambayo tumefanya itatufaidi sisi. Hiyo kazi ambayo tumefanya itatuletea baraka sisi katika mikono mwetu. Hatutakubali watu wafaidike kwenye jasho letu. Watu wajijenge, waendelee kwenye jasho letu. Mungu hatakubali. Tuendelee kumtumainia Mwenyezi Mungu.
Tuendelee kumsadiki Mwenyezi Mungu. Mungu ambaye tunamsadiki atatupigania na kututetea katika maisha. Tusichoke kusali, tusichoke kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Eka imani kwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Weka imani yako kwake Mwenyezi Mungu. Naomba tu Mungu akatawale na akatawale kabisa katika maisha ya kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Wapange cha kupanga, lakini Mungu yuko atakutetea. Watapanga wakutoe kazini, watatoka wao. Hii ndio inaitwa back to the center. Watakaa chini watengeneze mavitu zao za kutumaliza sisi, lakini zitawageuka na kuwamaliza wenyewe. Hamani alitengeneza muti wa kuulia Mordekai. Mwishowe huo mti yeye ndiye alikufia hapo, aliuawa kwenye huo mti. Yeye ndiye aliyeuawa kwenye huo mti. Yeye ndiye aliyeuawa kwenye huo mti. Tumsifu Yesu Kristo. Hamani aliona kwamba Mordekai anamzuia kupata amani, kupata furaha kwenye sherehe, kwenye kula vyakula anapoenda kwenye sherehe kwa mfalme. Unajua kuna watu ambao wakituona sisi wanasema tunawakosesha amani. Na wanajisikia kutapika, wanaomba kwamba tusikuweko, wanaomba tusingekuweko, tupotee, tuangamie. Mungu hatakubali mimi na wewe tuangamie. Mungu hatakubali. Tumsifu Yesu Kristo. Sherehe zao hazitaendelea. Mungu ameanza kutupigania. Wakati walienda kwa sherehe ya pili, kwa chakula cha pili, hakikuendelea. Watu wanaokutana wakitupangia maovu, wakipanga kutuangamiza, sijui wamenunua chakula, wametengeneza sherehe. Tunasambaratisha hizo sherehe zao zote. Hazitaendelea. Hazitaendelea. Lazima waondoe mipango ambayo walikuwa wametupangia. Mipango yote mibaya ambayo walikuwa wametupangia iondoke.
Mbinu zao zote zitaondoka. Wakiwa kwenye sherehe yao ya pili, mfalme akasimama kwa hasira, akatoka chumbani kwenye karamu ya divai na kwenda nje kwenye bustani ya ikulu. Yaani sherehe zao hazitaendelea. Watu hawatatengeneza sherehe ila hali sisi tunateseka. Hawatatengeneza sherehe huku nyuma wako na ajenda ya kutuangamiza. Lazima chochote ambacho ametupangia, mambo yote mabaya ambayo alikuwa ametupangia, Mungu anaenda kutuondolea. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anaenda kufanya nini? Kutuondolea. Tuweke imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tuweke matumaini yetu kwa Mwenyezi Mungu. Ni yeye wa kututetea, ni yeye wa kutupigania. Na nimesema sherehe zao hazitaendelea ila hali sisi tunaumia, tunateseka. Lazima zitaisha. Lazima sherehe zao zitafanya nini? Zitaisha. Tumsifu Yesu Kristo, zitaisha. Hasa mara hii ya pili kumeanza kuharibika. Walikuwa wanafikiria wako na favor kwa wakubwa. Walikuwa wanafikiria wako na favor kwa mikono za wakubwa. Hiyo favor haipo. Hiyo favor haipo. Kuna watu ambao wamejipendekeza kwa wakubwa mpaka wakubwa wanawasikia wao. Mpaka wakubwa wanawasikia wao. Mpaka hata kitu kizuri kikitokea kinaenda katika mikononi mwao. Siku ya leo watakosana. Watakosana na kile ambacho walikuwa wamekupangia, mabaya ambayo walikuwa wamekupangia haitapata nafasi ya kufanyika katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tunaweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tunaweka matumaini yetu kwa Mwenyezi Mungu. Mungu atutetee, Mungu atupiganie katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Njia zinafunguka. Mambo makubwa ya Mungu inaenda kutendeka katika maisha yetu. Tayari sherehe imesimama, hasira imepanda ya mkubwa. Baadaye mfalme alirudi kutoka bustanini, na mara alipoingia chumbani walimokuwa wanakunywa divai, alimkuta Hamani amejitupa karibu na kochi ambamo Esther alikuwa amekaa.
Kuona hivyo, mfalme alisema kwa sauti kuu, hivi mtu huyu anataka kumshika kwa nguvu malkia mbele yangu, tena ndani ya ikulu? Yaani mambo yao wakina Hamani izidi kuharibika na kuharibika na kuharibika na kuharibika sana. Izidi kuharibika na kuharibika sana. Walishatuharibia yetu, walishatusukuma nje, walishang'ang'ania hata nafasi ambazo zilikuwa za kwetu. Wakati huu mambo yao imeanza kuharibika. Hasa mfalme akafikiria Hamani anataka kumshika mke wake, kumshika malkia. Hawatatuharibia na yao iende vizuri. Hawatatuharibia mambo yetu na wafikirie yao itaenda vizuri. La hasha. Mungu anaenda kutenda, Mungu anaenda kutupigania, anaenda kututetea kwa njia ya kipekee. Tumsifu Yesu Kristo. Mara kabla mfalme hajamaliza kusema, matowashi wakamfunika Hamani uso. Harbona, mmoja wa wale matowashi waliomhudumia mfalme, akasema, Hamani amedhubutu hata kutengeneza mti wa kumuulia Mordekai ambaye aliokoa maisha yako, ewe mfalme. Wema uliotenda unaenda kujitokeza siku ya leo. Na pia watu wenyewe, watu watakutetea tu. Naomba watu wakazungumze kwa niaba yako. Naomba Mungu watu wakazungumze kwa niaba yako wewe mwana Padre Pio. Wakakutetee hata siri ikajitokeze kwamba kuna njama fulani, kuna kitu fulani imetengenezwa ya kukuangamiza wewe. Tunataka ifichuke, tuyajue. Hapo ndio tulijua kwamba, kumbuka mti ulitengenezwa kitambo sana wa kumuulia Mordekai. Saa hizi sherehe imeharibika, sapa imeharibika, ni kubaya. Hamani amemkasirisha mfalme. Hamani, hata unajua vizuri hiyo nafasi sio yako, haikuwa ikuwe yako. Kumbe Hamani alikuwa ametengeneza mti, malengo yake kubwa, dhumuni yake kubwa ni kumuulia hapo Mordekai ili abaki akifurahia. Hatutakubali watu watuue na wabaki wakifurahia. Njama zote ambazo wamepanga kutuua nazo zina backfire, zinawarudia wenyewe. Hatutakufa, tutaendelea kuishi na tutachukua nafasi zetu. Tunaenda kushika nafasi zetu. Tunaenda kushika nafasi zetu. Siri naomba chochote ambacho watu walikuwa wamekupangia, walikaa vikao, wakatengeneza muti, wakatengeneza vitu za kukumaliza, uondolewe kazini, ufanyie kitu chochote kibaya. Naomba hiyo siri ikalipuliwe siku ya leo. Mti huo wenye urefu wa mita 22 Bado uko huko nyumbani kwake. Yaani sio siri, upo. Mambo ambayo wamekufanyia sio siri yako. Njama ambazo wamepanga watakufanyia sio siri, zipo. Hapo mfalme akaamuru, muulieni Hamani papo hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Hamani hauendi kuishi, unauliwa papo hapo kwenye huo mti uliotengenezea nani? Mordekai. Chochote ulichompangia Mordekai kinasambaratishwa dakika hii. Kwa hivyo anything ambayo umepangiwa inaenda kuharibika jioni ya leo tunapoenda kusali, na inarudi to the center. Aliyekupangia, aliyekutengenezea mti, ndio yeye anaenda kuuawa hapo. Amri ilitolewa, mfalme alitoa amri, basi Hamani na akauawe kwenye huo mti aliotengenezwa, na utauawa. Mambo ambayo ulinipangia, ulitupangia, umetupangia ili yatumalize, ndio ubaki ukifurahia, ubaki ukiendelea na masherehe. Hiyo mambo ambayo ulitupangia inakuja kwako mwenyewe. Amina, inakuja kwako mwenyewe. Siku hiyo hiyo, okay, wakamuua Hamani, akauawa hapo kwenye mti wa kuulia aliyokuwa amemtayarishia Mordekai. Yote ambayo wametutayarishia, walioyatayarisha, ikawamaliza wenyewe. Sisi tunataka tuwe huru. Siku hiyo hiyo mfalme Ahasuero alimkabidhi Malkia Esther mali yote ya Hamani, adui ya Wayahudi. Urejesho, neema ya kurejeshewa mali ambayo ni yetu. Neema ya urejesho. Naomba Mungu tukarejeshewe kila kitu. Na hata pia hiyo siku ndio Esther akamjulisha mfalme kwamba Mordekai ni jamaa yake. Tutambulishwe. Neema ya kutambulishwa. Mordekai akaruhusiwa kumwona mfalme. Tumsifu Yesu Kristo. Unaona jinsi Mungu alivyompigania Mordekai. Naomba Mungu na akakupiganie vivyo hivyo. Mungu na akakupiganie vivyo hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tunaomba siku ya leo, mambo yoyote mabaya ambayo watu wametupangia, sisi hatujawakosea, ikawarudie wenyewe. Walichonuia, kile kitu kibaya ambacho walikuwa wametarajia kifanyika kwetu, kirudi kwao. Hatujawaambia watupangie. Amen. Hatujawaambia watupangie. Tuombe Mungu atulinde na mwenyewe atujalie neema ya urejesho. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo.
Mungu, naanza kushukuru kwa wakati huu. Naanza kushukuru kwamba kila wakati tunapokuitisha unatenda, kila wakati tunapokuitisha unafungua njia. Achilia baraka na neema zako katika mikononi mwetu, achilia ushindi katika mikononi mwetu. Ninaharibu na kuharibu kabisa aina yote ya njama, aina yote ya mti ambao akina Hamani wametutengenezea sisi wakina Mordekai ili tuue, ili tufe, wabaki wakifurahia wakisherekea. Tunakataa sasa, tunaanza kuharibu sasa, back to the center. Tunawarudishia chochote kibaya ambacho walikuwa wanasukuma kwetu, hakitakuwa na mamlaka kwetu, hakipati mamlaka yote juu ya maisha yetu. Neema za Mungu, ushindi wa Mungu unaanza kuonekana. Naomba tu Mungu ukatende, badilisha kila kitu. Hamani wametupangia mambo mabaya, wametupangia vitu vibaya, wametupangia kifo, wametupangia vifo. Hawataki tuendelee, wanataka tuondoke, tufe ili wabaki wakisherehekea. Hawatabaki wakisherehekea. Tuna cancel in the mighty name of Jesus. Mungu, tunaitisha pia neema ya ulinzi wako, tulinde na tulinde kabisa. Usikubali tuteswe, usikubali tusumbuliwe, usikubali tufungiwe chini, usikubali mambo mabaya itendeke juu ya maisha yetu. Tufungulie njia hiyo, neema ya Mungu, ule ushindi wake Mwenyezi Mungu uendelee kuonekana. Damu takatifu Yesu Kristo inaendelea kutembea. Blood of Jesus endelea kutembea. Tembea damu ya Yesu, tembea damu ya Yesu, tembea ukifungua watu, tembea na miujiza yako, fungua watoto wa Mungu. Mambo makubwa ya Mungu iendelee kutendeka. Ninakataa mabaya, ninakataa vitu za kishetani, ninakataa vitu za kufuatiliwa na ziharibu zote in the mighty name of Jesus. Naachilia neema ya urejesho, naachilia neema ya urejesho. Unaregeshewa kile ambacho ni chako, unaregeshewa vitu ambazo ni zako, unaregeshewa mambo makubwa yake Mwenyezi Mungu katika mikononi mwako. Damu ya Yesu tembea, blood of Jesus tembea, blood of Jesus tembea, blood of Jesus tembea. Tembea ukifungua watu, tembea ukiweka watu wa Mungu huru, tembea ukiweka watu wa Mungu huru. Natangaza surprise miracles zitendeke katika mikononi mwenyu. Mambo makubwa ya Mungu iwafuate, na pia mutambulikane na baraka zikutafute wewe. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Padre Pio. Padre Pio endelee kutuombea, maana Hamani wanatupangia vitu vibaya. Tuombee ulinzi, tuombee protection kutoka kwa Mungu. Mama Bikira Maria endelea kutuombea, naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwakinga na mabaya ya shetani. Ni Fadhaga, mubarikiwe sana. Kweli Hamani akauawe hapo kwenye mti wa kuulia aliyokuwa amekutayarishia wewe. Amen. Ni Fadhaga, mubarikiwe sana sana sana. Na pia tuzidi kuomba kwa sababu the spirit of Hamani inatesa watu wengi. Tumsifu Yesu Kristo.